Masomo ya Misa Dominika ya nne ya Majilio, mwaka A wa Kanisa. Wimbo wa Mwanzo.
Dondokeni enyi mbingu, dondokeni, dondokeni enyi mbingu toka juu, na mawingu ya mwage mwenye haki, nchi ifunuke kumtoa Mwokozi. Dondokeni enyi mbingu, dondokeni, dondokeni enyi mbingu toka juu, na mawingu ya mwage mwenye haki, nchi ifunuke kumtoa Mwokozi. Ee Baba mwema wa mbinguni, angalia masumbuko ya taifa lako, umpeleke yule anayetoka kwako. Dondokeni enyi mbingu, dondokeni.
Somo la kwanza. Utangulizi. Mfalme wa Yerusalemu Ahazi wa ukoo wa Daudi alishambuliwa na maadui. Mungu anamhaidia msaada iwapo mfalme atakuwa na imani na matumaini juu yake. Ingawa mfalme anakosa imani, Mungu anampa alama ya mtoto ambaye ataitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Uaguzi huo umetimia hasa kwa kuzaliwa Yesu aliye Mwokozi wetu. Somo la kitabu cha nabii Isaya sura ya 7 aya ya 10 hadi ya 14. Siku zile Bwana akasema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, sikilizeni sasa enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Mfalme mtukufu apate kuingia, yeye ndiye mfalme mtukufu.
Bwana apate kuingia, yeye ni mfalme, mfalme wa utukufu. Bwana apate kuingia, yeye ni mfalme, mfalme wa utukufu. Bwana apate kuingia, yeye ni
Somo la pili. Utangulizi. Kristo ni mwana wa Mungu na wa Daudi. Kwa uwezo wa kimungu alifufuka kutoka wafu na anaongoza historia ya wokovu wetu kutoka mbinguni. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 7. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo, kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu. Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Neno la Bwana. Shangilio.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Haleluya.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo, utangulizi wake. Utabiri wa nabii Isaya umetimia katika kuzaliwa kwake Yesu. Huyu ni Imanueli halisi. Dokezo kwa kazi yake, mtoto ataitwa Yesu, yaani Mungu mkombozi wetu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya kwanza aya 18 hadi ya 25. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana.